TV. Furaha Kiganjani.
Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ZALSA na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA wamefanya operesheni ya pamoja ya siku 10 katika maeneo ya mikoa ya Unguja ambapo jumla ya makosa ya usalama barabarani 2641 yalikamatwa na gari 814 na pikipiki 1827. Naibu Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai Zanzibar, Zubeiri Chembela anaelezea zaidi.
Operesheni umezungumza kwamba kwa Zanzibar tu peke yake tumepata matukio hayo. Kama tungeendelea mwezi na siku kadhaa tungeweza tukapata matukio zaidi, lakini hatua tunazochukua ni pamoja na hizo adhabu kali, lakini vile vile kikundi chetu kile cha operation kilikuwa kinatoa elimu vile vile, kwa sababu kabla tujaanza operation tulipeana taarifa na tulipeana briefing na tukakubaliana kwamba pale ambapo unapomuona mtu huyu amepungukiwa kitu kidogo tu, basi anahitaji kupewa elimu ili aongezee kile alichopungukiwa nacho. Mfano, unamkuta dereva wa bodaboda anaendesha bodaboda yake, ana leseni yake, ana helmet ya kwake, lakini helmet ya abiria hana, na amempakia abiria hakuvaa helmet. Huyo unaweza ukamuelimisha, ukamwambia ndugu yangu, weka pikipiki, kaleta helmet ya pili, endelea na safari. Au hata kama yeye mwenyewe hana helmet wakati mwingine, lakini ana leseni halali ya kuendesha pikipiki, unamwambia weka pikipiki, kanunue helmet, vaa helmet, anaondoka na pikipiki yake. Hajaingia kwenye adhabu za faini wala nini. Kwa hiyo tunachofanya tunatoa elimu, na ndio maana tunawaita nyinyi wanahabari mtusaidie katika kutoa elimu, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu ya kufuata sheria pale wanapoendesha au wanaposimamia vyombo vya moto.
Hapa Chembela akatoa onyo kwa madereva wanaoshindwa kufuata sheria za usalama barabarani.
Sasa niwaonye madereva wote, nichukue nafasi hii kutoa onyo kwa madereva. Usiingie kwenye mkumbo wa ushabiki ukachukua hatua za kuvunja sheria za usalama barabarani eti uko kwenye kampeni, eti uko kwenye msafara.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.